Tumia.
Hey.
Biashara haina huruma.
Wewe unataka pesa.
Yaani kule 6 million. Hey.
Yaani hata
Hey. Haki nimekasirika kabisa.
kwa nini sasa?
Mbona umekasirika?
Nimekasirika. Sasa mtoi ni wangu, halafu wewe ndio unakula pesa mingi.
Si mimi, hii ni biashara.
Yaani bado ni pesa anaongelea. Hoi. Hata nafikiri unasema umekasirika juu ya
Biashara gani na wewe unakula pesa mingi na mtoto ni wangu, damu ni yangu.
Si mimi
Nataka
So
niliwapatia pesa yenye
ona.
bado unalilia pesa.
tulielewana.
Ah, anipatie pesa. Anipatie pesa.
Analilia pesa huyu bado.
So unataka kupewa pesa
Mimi tulifanya
Nataka niwaulize swali.
peke yako.
venye tulikuwa
Wewe na wewe
Unataka
tumeelewana.
tuliongea na wewe
kupewa pesa peke yako, si ndio?
Mimi nikatoa pesa yote na nikapatia mwenye tulielewana na yeye.
wewe na wewe tuliongea na wewe aje? Si ulikataa kutoa mtoto wako? Si ulikataa kutoa mtoto wako?
Mimi si mjinga.
Wewe na wewe usiniletee hiyo kichwa yako wewe.
Mimi si mjinga, nitoe watoto wangu
Usiniletee hiyo kichwa yako.
Sawa, nataka niwaulize
wakufe. Hey.
Hakuna.
swali, nataka niwaulize swali. Nataka
Nyinyi na mambo
Mimi nataka
niwaulize swali.
zenu hata si
pesa. Ni pesa ndio nataka.
Sawa, sawa, nikuulize swali. Unaweza kumbuka vile mtoto wako alikuwa mgonjwa? Mara ya kwanza vile ndio sikatai vile alitolewa kidney ya kwanza.
Najua, lakini wamalizana na mimi.
Vile mlisema waende wauze kidney akarudishiwa kwa nyumba. Mnaweza kumbuka siku yenye alikuwa mgonjwa?
Hiyo sijui.
Haukumbuki?
Hiyo sikumbuki.
atajuaje kama haina si mambo na pesa.
Unaweza kumbuka siku yenye mtoto alirudishwa huyu akakuja akamchukua?
Mimi sikumbuki. Amalizana na mimi.
Ndio sijakata, ndio nakuuliza swali. Si unataka umaliziwe na wewe. Unaweza kumbuka siku yenye alirudi kwa nyumba ya kwanza kuchukua, ya pili kuchukua mtoto?
we si pesa si tulikuwa tumeelewana hiyo na nikakupatia. Sasa biashara tena unataka pesa yote ingine gani?
Tulisikizana aje? Kidney ilikuwa ni moja. Alafu wewe ukauza ngapi?
Hiyo ingine haikuwa part of the contract.
Si hata daktari mwenyewe
Tulikuwa tumeelewana na kidney moja.
Okay. Kwa hivyo nyinyi
Hii ni business.
Sawa, kama daktari
We
mliuza kidney mbili na
anasema.
didn't agree to.
hamtaki tupatishe hiyo kidney.
Unaona
Wow.
Hii ni biashara.
vile sikiza, vile alichukua mtoto, si alirudi kuchukua
Mimi tulifanya venye tulielewana.
Nyinyi pia
mtoto.
Mungekuwa mnanidai
mtanisumbua.
Si alirudi akachukua mtoto.
mali penye tulikuwa tunadaiana, tulielewana hivyo na nikawapatia yote.
Vile mtoto alikuwa mgonjwa, vile akachukua mtoto tena anapeleka hosi. Hiyo ndio siku alitoa kidney ya pili. Unaona hiyo siku yenye alikuja?
Mayo.
Ndio alikuja akatoa hiyo kidney ya mtoto ilibaki ya kwanza, ya hiyo
Yaani wewe
Really?
kidney ya pili.
mwanamke
Yes.
Mtoto alikuwa anakufa.
umeamua kukuwa profitable na mtoto wetu, si ndio?
Ile ilichukua mtoto.
Ai, this is business.
Mtoto wetu unaamua kuwa profitable na yeye.
Kwa hivyo mtoto ni wangu, damu ni yangu na wewe ndio unakula
This is business.
Unasema this is business nini?
pesa mingi. Eh?
This is business nini na utupe pesa yetu?
Si niliwapatia pesa
Kwa hivyo nipatie
Tupe pesa
yenu, si niliwapatia
pesa.
yetu bwana.
pesa yenu, hakuna pesa
Huyu mama.
Nipatie pesa.
nawapatia.
Sawa, wewe naye unataka pesa. Utaki
Mimi nataka pesa.
Ni pesa sikupeangi, nakupeanga ngapi? Ni pesa situmangi.
Haitoshi.
huyu akupeangi pesa.
Ananitumiaga kidogo kidogo.
Ngapi?
Hebu ngoja.
Wakati tulikuwa tunajenga nyumba ndiye alikuwa anatuma pesa mzuri.
Sasa unajua kuongea mtoto akiuliwa hata akichukuliwa kidini mbili huku unajua.
Unataka?
Umesema nilikuwa nakutumia pesa ngapi?
Hiyo yenye ulikuwa unanitumia.
Umesema nilikuwa nakutumia pesa ngapi?
Hiyo yenye ulikuwa unanitumia.
Hiyo nilikuwa natuma ni pesa ngapi?
We bwana, utaongea hapa ukweli ama unataka kupiga kona kona?
Sinaongea ukweli.
Nilikuwa nakutumia pesa ngapi?
Sasa alikuwa anakutumia pesa ngapi?
Mimi kitambo ndiye alikuwa ananitumia pesa mingi.
Ngapi?
Ngapi?
Kama 300,000, 400,000, kama hizo tunajenga
Na
Na ukiitisha pesa kidogo kama 100K hauna.
naye.
Alafu sasa
Wewe na wewe ulikataa kutoa mtoto wako. Niliongea na wewe vizuri tukakaa chini, ukakataa.
Nimekwambia mimi si mjinga, nitoe mtoto wangu, sawa? Mtu mjinga ndo alitoa wake.
Mimi huwezi niletea hiyo kichwa yako wewe.
inamaanisha wewe ulikuwa mjinga. Unasikia vile anasema ulikuwa mjinga ndio akaamua auze mtoto wako. Wewe ndio ulijiamua.
yaani ukaamua tu utoe wangu ukawacha wake.
Daktari sijasema hivyo.
Si basi mungetoa wenyu, muachane na wangu.
Hao watu wangekuwa watu wazuri hata wangeshanipea pesa.
Umesema ati shida ni nini yenye unasema ya mtoto?
Shida. Si mimi nataka tu hiyo pesa.
Mimi pesa yote yenye tulikuwa tumeelewana niliwapatia. Biashara inafanyika venye watu wameelewana. Hakuna venye ningekuja kuambia tena ati sijui nimeuza mbili. Hiyo ilikuwa faida yangu. Mimi biashara nilifanya venye tulifanya na tukakuwa cleared. Niliwapatia pesa yangu yote venye tuliagree.
Lakini kidney ilikuwa ngapi?
We went according to the contract.
Kidney ilikuwa ngapi? Na sasa hii unasikia uliuza ingine.
Kidney tulikuwa tumeelewana moja, lakini hiyo ingine sasa ni kwa sababu huyo mtoto ange survive after na hiyo moja.
Okay. Kwa hivyo
Sasa mimi nikaona tu instead ani aende nayo na ilikuwa inahitajika, nikapeana.
na alafu ukaamua you're going to do the deal chini ya maji utatu involve.
Ndio maana mganga aliwaambia uende kwa mganga.
Si ndio?
Juu sasa mbona ningewa involve?
Okay.
Na kwa mganga mbona ulienda kwa mganga? Mganga aliwaambia
Because huyu mtoto alikuwa na tutorment. Mimi hakuna kitu yenye nimewahi biashara yenye nimewahi kama hii.
Huyu wangu atawatorment, huyu hatalala, hatalala hivyo vile mnafikiria, lazima mtateseka.
Yenye mnavaliza alafu huyu mtoto anatorment. Ametutorment, ameshinda ametutorment. Tumeshinda tukikuja tukitoa makuku hapa hivi.
Sasa na vile ulienda kuuza hiyo kidney hukumwambia hawa.
I'm fed up honestly, guy.
Sikuambia.
Na vile ulienda kwa mganga, mganga akusaidie. Juu vile ulirudi ukadanganya hao wakatembea wakaenda kwa mganga, wakaenda kwa daktari, ndio mtoto akarudi akakufa. Haukuambia.
Yaani nahangaika na wewe ulikula hiyo pesa yote.
Sikuambia kwa sababu sasa hii ilikuwa ikuwe siri yangu. Hii ilikuwa ikuwe biashara yangu. Hao walikuwa washanipatia mtoto, walikuwa wamesema hata akufe ama nini bora pesa. Sasa hao walikuwa wanajua na pesa na mimi pesa yenye tulikuwa tumeelewana nao, mimi nikawapatia.
Na ukaamua hizo zingine zenye umeuza mtoto utatupatia.
Ai, kila mtu na profit yake.
Msichana 3M. 3 good million.
Basi mngetafuta mtu mwingine wa kidney. Mimi niliwapatia pesa yenu.
Okay. Okay.
Hao watu washajua vizuri uliuza kidney mbili. Si ndio?
Yes.
Na kwa mwaka, mganga yenye ulienda kwa mwaka, waliwaambiwa kwa mwaka unafanya sacrifice mara ngapi? Mara tatu.
Mara tatu.
Sasa kwa hii mwaka ulikuwa unafanya sacrifice mara tatu. Sasa hii ndio ilikuwa ya mwisho.
Hii ndio ilikuwa iko ya mwisho.
Hey.
Ndio maana mtoto hajalala.
Ehe.
6 million.
Sasa na hii ya mwisho ndio katalio.
6 million. Unakula 6 million na mtoto ni wangu, walai.
Wewe kwa hiyo contract ulielewana kulikuwa na mali ilikuwa na 6 million.
Na mimi nilikula 70.
We nani alikwambia uende uchukue mtoto mwingine ukuje uuze kidney, like uchukue kidney ya hiyo mtoto tena, hiyo kidney ingine?
Wewe huyo mtoto hakuwa survive. So mimi niliona that's the better option. Juu bado angezikwa na kidney moja.
Na mbona hukutu involve sisi kwa hiyo deal?
Mimi
Mbona?
hiyo deal iko, hiyo ilikuwa yangu. Hiyo ilikuwa yangu.
Okay, kwa hivyo watoto walikuwa wako.
Aki unanipea pesa.
Si mlikuwa mmenipatia biz. Hakuna pesa nakupatia.
Nipatie pesa.
Tulishamalizana.
Babe, alafu unanipea 70.
Mimi niliwapatia pesa
Na wewe
Mimi nilikutumia
yote.
ulikatalia mtoto wako.
pesa yenye ilitumwa. Kwani si ni 70 plus 70, hiyo ni 150K.
Ulinipea pesa ngapi?
70K.
Hiyo ni mambo yenu.
Ehe.
Mimi pesa yenye tulielewana nilishapeana.
Alafu zingine? Zingine?
Pesa ingine si ni transaction cost. Kwani transaction cost ya 300K ni gani?
Hey.
Ona huyu mwanaume. Hey!
Yaani 70K.
Milioni 6. Alafu napewa
Ah,
Hiyo hata si pesa
70.
hakuna pesa nawapatia.
nakutumia kwa mwezi.
70,000.
70,000 ukauza tu mtoto 70,000.
Wewe walai utanipea pesa wewe. Au utanipea pesa.
Hakuna pesa nakupatia. Mimi tulishamalizana.
Daktari wewe ndio utatusaidia hapa.
Mpigane, mpeane pesa.
Bado hata hana ile aibu aseme mama mtoto ako hapa.
Daktari, unafanya nini?
Nataka rest in peace kwa maisha yake yote, asisumbue tena.
Jamani.
Akae na amani.
Mama yake ashamjua kwenye yako.
Jamani.
Mama yake ashajua penye mtoto wako.
Isha.
Daktari, kabla tumuombe, aki hapa ni wapi wanani? Sinaweza mtoa nimpeleke tu hata nyumba. Pahali tu mtoto ata rest in peace. Hapa ni wapi?
Saizi au mwezi mtoto. Kwa saizi asha, unajua ni miaka 3 kama ako hapa.
Juu ashaharibika.
Kwa saizi haizi toka. Sasa sisi tunaweza muombea tu
Lakini wewe pia 3 good years
Sasa ni hivyo.
apumzike tu na amani.
hata ushtuki mtoto wako.
Na unajua nilishinda kwa video kwa nikimuuliza.
Mimi hata uchungu nasikia, uchungu nasikia. Ni hiyo pesa.
Pesa yenye ili tu miaka 3 sasa hiyo pesa iko wapi?
Ati wewe uchungu unasikia ni hiyo pesa.
Miaka 3 nataka nitoa hiyo milioni 6.
Wewe na usiongee hivyo na hujatupea pesa. Kwanza hebu
Wewe saa hii. Hiyo ni unajisikia tu tunaongea.
Hakuna pesa niko nayo. Pesa yenu hii kitu tulishamaliza kitambo. Hii pesa niliwapatia kitambo.
Ati wewe uchungu unasikia ni ya pesa.
Sasa wewe unajua shida yako ni moja, baba mtoto.
Hii pesa ni ya kitambo sana.
Unajua baba mtoto ako na shida moja.
Daktari 6 million.
Rizy, nataka unisaidie hapa.
6 daktari ongea tu na huyu anipatie pesa.
Daktari.
Hakuna pesa nakupatia.
Daktari. Daktari.
Yes.
Pesa tu.
Tafadhali make mtoto rest in peace.
Anipatie pesa.
Unataka tu pesa.
Then tuone what will be the next thing.
Sawa, sawa. Wacha mtoto alale, rest in peace.
Kubali tu mtoto wako rest in peace because ushajua. Sawa?
Ukishakubali mtoto wako alale, rest in peace, atulie.
Ushajua, acha mtu wako apumzike na amani, tuanze kufight vitu zingine.
Lakini jameni hiyo pesa ni mingi.
Nakuombea kutoka leo ulale vizuri, usisumbue tena.
Jamani.
Mungu akuweke moyo wako pale wanaweka watoto. Rest in peace.
Utu.
Na kuombea kutoka leo ulale na amani. Mamaka ashakuja, ashajua penye huko. Na tena usisumbue tena, ulale kabisa na ulale. Kuombea penye Mungu ameweka moyo wako utulie. Amen. Nimeona sacrifice iko hapo ambayo ilikuwa inafanyiwa. Nairudisha penye imetoka kwa huyo mganga. Nairudisha huko ndio mtoto atulie. Back to center.
Hey!
Imeenda.
Hii kuku imeenda wapi?
Kuku imeenda wapi?
Guy.
Imerudi kwa mganga.
Sasa ndio imewarudia sasa. Hizo vitu zenu mlikuwa mnafanya zimewarudia.
Imerudi kwa mganga.
Na ziwafuate zote,
Wewe umetoa kuku wapi?
Sasa hiyo nini yote imeisha?
zote.
Hiyo imeisha. Wewe umelikuwa umetoa kuku wapi?
Mimi tulitoa kwa mganga.
Daktari.
Yes. Sasa imerudi penye ilitoka na mtoto ametulia.
Hizo zilikuwa vitu zao.
Ameatulia sasa, ameacha kusumbua kabisa.
Yes, mtoto hatawahi sumbua. Mtoto hatawahi sumbua, mtoto ametulia na mtoto hatawahi sumbua tena.
Afadhali sasa.
Mama mtoto, utulie, utulie kabisa.
Afadhali.
Mtoto wako sasa atalala.
Sasa hivi ufaitiwe upate the second baby mwenye amefichwa na huyu shetani. Huyu mtoto tunahitaji huyo mtoto.
Yes, yeah, wache huyu alale na amelala.
Mfanyie nini?
Mtoto wa wenyewe. Sawa? Kwa hiyo mtoto tunamhitaji.
At least nilipewa 3 million mtoto arudi.
Sawa mama? Wewe tulie, usikuwe na stress.
Babe, alafu tuongee na yeye atupatie pesa tukimaliza nini?
Sawa? Achana na wao.
Atupatie pesa.
Exactly.
Sawa, pesa naye mtapewa kama pesa ndio shida, pesa atawatafutia.
Hakuna pesa wanapata. There is no money you're going to get. In
Then there is no child who
Mtoto ni wangu.
Hakuna pesa nawapatia.
is going to be
Mtoto ni wangu na pesa ndio nataka.
Hakuna
fact, kama
brought.
pesa.
niko hai, nyinyi mtatangatanga.
Mimi nilishamaliza na pesa.
Nita make sure mmetangatanga, hamuna anything. Nyinyi wawili, I will make sure you don't make it.
Babe, lakini atupatie pesa.
Exactly.
Yaani sasa wewe utakuwa tu unaimba tu pesa.
Atupatie tu pesa.
Pesa.
Hiyo ndio itakuwa ni wimbo yako, itakuwa ni pesa.
Pesa.
Yaani nikitaka mwanaume
Sisi tulishamalizana venye tulikuwa tumeelewana.
Huyu mtoto ni wangu.
kai.
Mtoi ni wangu.
Haya sawa, lakini alafu yes, wacha nifungie mtoto ambaye yes, sijakataa, subiri subiri kidogo, ambaye unajua huyo mtoto ambaye wenye amebaki, nataka nimuombee penye yako.
Daktari. Sasa kesho. Kesho
6 million.
Nimeona kama
6 million yaani tu hivyo daktari.
ufanya mkono yako. Nimeona kama kuna plan ya hebu fanya mkono yako. Naona kama bado uko na plan. Plan yenyu bado nataka muuze ule mtoto mwenye amebaki. Ni ukweli? Mbona unasema na ninaona?
Ni uongo. Si tukimalizana na hii ni sawa.
Ndio sijakataa hiyo, pia uko na plan ukishapata pesa hiyo ingine.
Kwa sasa hii nataka tu 6 million.
Ndio unataka.
Na hakuna pesa unapata.
Hiyo tu peke yake.
Mimi tulishamalizana.
6 million. Hapana.
Aya, sawa. Mimi
Hakuna pesa
Hapana.
naombea mtoto ambaye
unapata.
Sio unataka kukaa na hiyo pesa yote peke yako.
penye yako.
Pesa iliisha, sasa ni miaka ngapi huyu mtoto alikuwa amezikwa?
Kama unajua uwezi ni kama unajua
Aha, mbona hukutuambia
Hata wewe
uwezi nipatia pesa.
mapema?
unaweza kuwa na hiyo pesa.
Sawa, tufanyeni
Mbona hukutuambia mapema? Ulichukua pesa, ulifanyia nini?
Because mimi sikutaka kurudisha hii story.
Kama hawezi tupatie pesa,
Mimi nilikuwa nataka mjue mmezika mtoto na kidney moja.
Mtoto mwingine tunakaa na yeye exactly.
waturudishie mtoto.
Mwende mfanye kitu mnaweza fanya.
mnataka mtoto mwenye nishamwombea already.
Huyo warudishe kama hawatatupatia 6 million. Hiyo pesa ndio tunataka. Nasikia uchungu.
Tunaweza tafuta venda
Nasikia uchungu.
Pesa tulishamaliza.
mwingine pia huyo mtoto.
Nasikia uchungu walai.
Pesa si tulielewana, lakini
Nimekasirika vibaya.
Sasa tufanyeni hivi. Si wewe si unataka pesa?
Hata sitaki kuongea na wewe. Ni pesa ndio nataka.
Wewe unataka pesa, wewe unataka pesa. Sasa tutafanya hivi. Ukitaka pesa, nataka kusaidia huyu. Kwa hao watoto wenye unataka. Kwanza nataka mali huyu kwanza ikisharudi hiyo mtoto tunaanza kuangalia wewe na huyu mtaangaliana baadaye. Kitu nataka nisaidie huyu vile tunaweza pata huyu mtoto mwingine na vitu zake zenye zimebaki.
Mtoto hapatikani tusipopewa pesa.
Hey.
Simple.
Sasa unajua mimi hiyo kazi yenyu mimi siko. Mimi nasaidia huyu.
tutajua kesho kama wewe na daktari nani anajua kusoma.
Unaona? Tutaona kama nani ako na nguvu.
Hakuna kitu inafanyika na hakuna mtoto anapatikana bila pesa yetu.
na hakuna pesa nawapatia.
5.7 million.
Hiyo pesa una expect iko wapi saa hii miaka
Hiyo pesa ndio
Unaona,
3?
tunataka sahi.
Pesa ilishafanya vitu
unajua wewe hata
Hiyo pesa ndio tunataka sahi.
za maana huko
wewe hata upige
Hey.
nje jamani.
kelele, hata ufanye nini?
Daktari, oh,
Hey.
Yes.
maliza hii mambo.
Wewe hata ufanye nini?
Hey, Mungu.
Hii mambo naiacha hivi.
Sasa pesa iliisha. Saa hii ni mwaka ya 4.
Wewe unataka
Pesa.
Pesa inatoka wapi?
Pesa.
tu pesa yako. Haya sawa. Wacha tumalize hivi. Kesho tupatane mapema. Tupate hizo vitu zimebaki za huyo, turudisha Rizy P. Kama uko na maneno unaweza ombea hawa.
Hey.
Daktari, thank you for the nice work you have done today.
Thank you.
And I hope everything is going to be okay in the last one day or 2 days.
Yeah. Bye bye. Arigiding.